Hapo iko sawa? Hapo iko sawa? Bukembe mulembe, muli mwoyo, muli balamu. Mwami Yesu itsomiywe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie wangwana wa Bukembe, nione, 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 nione. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Si ni leo? Basi watu wa Bukembe, mimi wewe soja, wachana na hawa askari wananchi bwana, wakuje karibu hapo wewe. Hawa raia ni watu wazuri, si nyinyi ni watu wazuri? Mko na maneno kweli? Sikizeni ndugu zangu, watu wa hapa Bukembe, Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa. Nilikuja hapa Bungoma nikawaambia watu wa Bungoma, munipatie nafasi nipange maendeleo ya Bungoma na Kenya, na nyinyi mlinipanga, na mimi lazima niwapange, ama namna gani? Si namna hiyo? Ndio sababu leo nimekuja hapa kutimiza ahadi yangu. Nilisema wamama mboga hawatauza kwa mvua ama kwa jua ama kwa matope ama mahali hakuna stima ama mahali hakuna maji. Hapa Bukembe leo, hapa Bukembe tumekuja kuanzisha soko yenu. Soko ya milioni 100 inajengwa hapa Bukembe, na sio soko moja my friends, tunajenga hii Bungoma, tunajenga soko 15. Hata ukienda Bungoma town tuko na soko kubwa ya ghorofa 5 ya shilingi milioni 500 tunajenga hapo, ndio wananchi wa hapa wasihangaike, wafanyibiashara, kina mama wale wa mama mboga pia wapate mahali ya kuuzia mazao yao. Nimeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 3 kutoka ile housing levy ili tuweze kujenga masoko ya Bungoma wakati tunajenga masoko zingine za Kenya. Vile vile leo mimi nimefika hapa kwa sababu ya hii barabara. Mimi wakati ule nilikuja nikaenda hapa Nzoia, nyinyi watu wa hapa mkaniambia, bwana mkubwa, ukipata nafasi, Mungu akikubariki ukuwe rais, utuwekee hii barabara lami. Ni hivyo ama sivyo? Ni hivyo ama sivyo? Leo mimi nimefika hapa kuanzisha hii barabara ya kutoka hapa Bukembe kwenda Nzoia mpaka Mutomolo hapo. Sasa sikizeni, na mimi nimemwambia huyu contractor ya kwamba mimi nataka hiyo barabara ya kwenda mpaka Mutomolo. Mimi narudi hapa mwezi wa 10, lakini awe amemaliza kufikia mwezi wa 12 hii barabara iwe inapitika na lami. Nampatia miezi 7 peke yake afanye hii kazi. Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Na sio hii barabara peke yake. Mimi pia nimemwambia huyu contractor aende ajenge barabara ingine inaenda kwa kisiwa pale kwa Polytechnic. Kuna barabara pia mliniuliza nijenge yenye inaenda mpaka Polytechnic yetu ya Sang'alo. Hizo barabara zote nimeweka pesa shilingi bilioni 3 iko hapo, shilingi bilioni 3 ya kutengeneza hii barabara yenu. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na hii sio barabara peke yake tunajenga hapa Bungoma. Bungoma tunajenga kilomita 212 mpya in this Bungoma County. Tumewapatia bilioni 15 ya kujenga barabara zenu, kwa sababu mimi niliwaambia watu wa Bungoma, hamutabaguliwa tena. Ile siasa ya zamani ya wengine kufaidika, wengine kupata maendeleo na wengine wanawachwa nyuma, hiyo ni siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya umaskini. Niliwaambia tutamalizana nayo. Kila sehemu ya Kenya itapata haki yake ya maendeleo, na ndio sababu hiyo watu wa Bungoma leo wako na bilioni 15 ya kujenga barabara zao kilomita 212. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na mimi nitarudi hapa mwezi ujao kwa sababu niko na barabara nyingi ambazo tayari nimepatiana kandarasi.
Ili tuhakikishe ya kwamba wakati tunajenga sehemu zingine za Kenya, hii Bungoma isiwachwe nyuma tena. Imewachwa nyuma miaka nyingi, na ndio nimesema tutamalizana na siasa ya ubaguzi. Tunataka Kenya iwe Kenya moja, Wakenya wote ni sawa mbele ya katiba na mbele ya Mwenyezi Mungu. Bungoma hoye! Bungoma hoye! 140,000 wako hapa Bungoma, watoto wetu kutoka Mandera, kutoka Mombasa, kutoka Busia, kutoka everywhere wamekuja hapa, na ni kwa sababu nilisema tunataka kuunganisha taifa letu liwe taifa moja. Na nilikuja hapa tukafanya Madaraka Day, ni kweli ama si kweli? Hapa tukajenga, leo tuko na stadium Bungoma, ni kweli ama si kweli? Mkaniambia nijenge airport hapa Matulo, leo iko airport Matulo. In fact, nimeleta saa hizi contractor wa kujenga terminal building, ile mahali mnaenda kukata tikiti ya kupanda ndege. Sasa nimeleta contractor wa kufanya hiyo kazi, na nimemwambia huyu Kufuelanga, nimemwambia bwana Kufuelanga ya kwamba hapa kwa Matulo mimi nataka kuongeza runway. Mimi nataka kuongeza runway, kwa hivyo anunue shamba kidogo, mimi niwaongezee pesa tutengeneze runway ndio iwe inaweza kupokea ndege ile ikitoka hapa inaenda Ulaya. Nyinyi mnanielewa? Si leo iko airport hapa Matulo? Si tuko na stadium hapa? Mimi vile vile niliwaeleza watu wa Bungoma ya kwamba mimi nitanyorosha maneno ya kilimo kwa sababu watu wa Bungoma ni wakulima sugu. Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ndio mnapanda mahindi ya Kenya? Si ndio mnapanda miwa ya Kenya? Si ndio mnalisha taifa letu la Kenya? Mbolea ilikuwa shilingi 7,000, 6,000. Leo mbolea ni shilingi 2,500. Ni kweli ama si kweli? Na mimi niliwaambia vile vile, mbali na kuteremusha bei ya mbolea, mimi niliwaambia nitawazamisha cartel na brokers na wakora wote wale walikuwa wanatusumbua kwa kilimo ya miwa. Si mnajua miwa ilikuwa imekwama? Si Nzoia ilikuwa imefungwa? Ni kweli ama si kweli? Tuambiane ukweli bana. Si Nzoia hii ilikuwa imefungwa? Si mimi nataka niwaulize, Nzoia ilikuwa imefungwa, wakulima walikuwa hawalipwi, wafanyikazi walikuwa hawalipwi. Mimi nikafika hapa nikawaambia nyinyi watu wa Bungoma, hii matatizo ya sukari, hii kilimo ya miwa hapa mimi nitatatua. Nikakuja nikazamisha wale wakora wote. Si nilikuja nikasema mambo ni mangapi? Si niliwaambia mambo ni matatu? Wakora tumewasafirisha. Leo mimi nikisimama hapa Bukembe, wakulima wa miwa wanalipwa, hawangojei miezi 6 tena. Mimi nimekubaliana na hao makampuni, mkulima akipeleka miwa yake siku 7 alipwe pesa yake. Wale wafanyikazi wa Nzoia leo, wafanyikazi wa Nzoia wanalipwa kila mwezi. Walikuwa wanangojea miezi 3, 4, 5, 6 ndio walipwe. Leo that is a thing of the past. Mimi niliwaambia vile vile ya kwamba vile kilimo ya chai inapata wakulima wake wanapata bonus. Mimi niliwaambia hii miwa pia nitasimamia na nihakikisha kwamba bonus inapatikana. Sasa sikizeni my friends, mimi nakuja hapa mwezi wa 10. Mwezi wa 10 imebaki mwezi moja tu peke yake, mwezi wa 9, mwezi wa 10. Mimi nafika hapa mwezi wa 10 na bonus ya wakulima wa miwa. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Ninyoroshe hii maneno. Mimi niliwaambia vile vile kupitia kwa program hiyo ya affordable housing, pia nitajenga manyumba hapa. Tunataka hii Bungoma ikae kama city, na ndio sababu hiyo hapo mahali tulikuwa na airport na ilikuwa imekwama. Sasa nimehamisha airport, imekuja wapi? Imekuja Matulo. Pale mimi nawajengea smart city, manyumba zaidi ya 8,000 mimi naweka pale. Nyinyi vijana mtaenda kuishi pale, na nimesema iwekwe ghorofa ya 24. Kwani mliambiwa ya kwamba ati Bungoma haiwezi kujengwa nyumba ya ghorofa? Ati inajengwa Nairobi peke yake?
Hii Bungoma inafaa kuwa city ama isikuwe city? Sikuwe city, ndio nafasi ya ajira ipatikane, vijana wasongeshe dunia isonge mbele. Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi? Tuendelee, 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 tuendelee. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Mimi niliwaambia vile vile, mimi nitahakikisha kwamba mtu asiuze tena nyumba yake, ng'ombe yake, mali yake, ati anaenda kulipa gharama ya hospitali. Mimi ndio nimetengeneza kushindana na ile ya NHIF ambayo ilikuwa lazima uwe na kazi, uwe na pesa, uwe na uwezo. Nikasema tuwe na SHA ambayo kila mwananchi asajiliwe. Hii Bungoma wananchi wamejiandikisha ndani ya SHA ni wananchi 890,000, 890,000 watu wa Bungoma. 55% of the people of Bungoma are today registered in SHA. Kwa mwaka mmoja na nusu tumelipa 4.1 billion shillings kwa mahospitali ya hapa Bungoma kuhakikisha ya kwamba tunashughulika na maslahi yenu, mahitaji yenu ya mambo ya matibabu. Tumekubaliana vile vile, nyinyi mliniambia ya kwamba pale nyuma tulikuwa na shida ya mambo ya elimu. Walimu alikuwa hawatoshi, madarasa haikuwa inatosha. Leo mimi nasimama hapa Bungoma, tumeajiri walimu 100,000, the largest employment of teachers in the history of Kenya. Tunaajiri walimu wengine 20,000 mwaka huu. Tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anakosa nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ni kweli ama si kweli bana? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nataka niwaulize watu wa Bungoma, nyinyi mnasema tuendelee na hii kazi, niendelee kupanga hii barabara, nijengee nyinyi masoko, niendelee na affordable housing, nisomeshe watoto wenu, tulipe bilioni ya hospitali, tuunganishe stima. Wangapi wanasema tuendelee? Nione tuendelee, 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 tuendelee. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Kwa hivyo nyinyi Bungoma mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Bungoma, nione tutam, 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 tutam. Mko chonjo hapo? Si mnajua kuna jamaa wengine wanashindana na wao? Mnawajua wale? Mnawajua eh? Kuna sponsor amewatuma. Shida ukiwauliza nyinyi mnapingana na Ruto mnataka kufanya nini? Hawawezi kukuambia. Watakwambia Kasongo must go. One term. Wale watu ni mafala sana bana. Yaani mpango hawana. Mnanielewa? Mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Bungoma. Si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Si mnachagua governor na rais? Nyinyi ndio mnachagua. Mimi nawauliza, saa ile mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sura ama kazi? Kwa kabila ama kazi? Kwa kisirani ama kwa kazi? Kwa porojo ama kazi? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya ama namna gani? Nimewauliza hawa jamaa wanajaribu kushindana na mimi, kazi yenu mnataka kufanya ni gani? Anasema must go. Sasa must go ni kazi ya mtu kweli? Eh? Mi nauliza nyinyi, mumesikia mpango yao? Wamewaeleza mpango yao? Sera yao wameeleza? Ajenda yao wameeleza? Mpango yao wameeleza? Wako na mpango kweli? Mnajua kwa nini hawana mpango? Mnajua kwa nini? Niwaambie sababu, kwa sababu hawana mpango. Wale jamaa wako na sponsor. Sponsor mwenyewe hajawapatia syllabus. Sasa ametuma tu hawa, na sasa ndio unaona wanahangaika hapa, kwa sababu sponsor mwenyewe alishindwa kufanya ile mimi nimefanya. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Bungoma, hii Bungoma si mambo ya stadium mimi nimejenga, ule sponsor wao hakujenga. Hii Nzoia si mimi nimekuja kufufua, ule sponsor wa hawa jamaa hakufanya. Si hii barabara ilikuweko, ule sponsor alifanya.
Maneno ya walimu wa watoto wetu aliajiri, mpango ya matibabu aliweza, si walishindwa na ile maneno ya universal health coverage. Alafu saa hizi anajaribu kuniambia maneno hapa na pale. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Si nyinyi ndio mtachagua viongozi? Si kila mtu apimwe na ile kazi anafanya? Hawa jamaa ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, maono. Oh, kumbe mnawajua wale majamaa, wale watu wa sponsor, ati mpango, ajenda, sera, ajenda, hata akili. Wale watu wako chini sana. Sasa mimi nataka niwaulize, Bukembe hoye! Bukembe hoye! Mimi nataka niwaulize, si mimi nimesimama hapa, si nyinyi mnanijua ama namna gani? Si mnanielewa vizuri? Sasa ule sponsor ya hii watu mimi ndio nilimbeba. Si namna hiyo? Sasa na unajua hata anahangaisha hawa vijana. Unajua anatuma hawa vijana hawapatii pesa ya kutosha. Sasa hawa vijana wanahangaika. Pesa ya petroli imekosa, wanaanza kuchanga. Sasa huyo mtu ni bilionea. Wewe kama umepatia mtu nini kibarua, lipa yeye pesa ya kutosha. Patia yeye pesa ya kutosha. Wacha kusumbua vijana wetu. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Bungoma hoye! Tuendelee. Muko tayari? Lakini mimi nawaomba kitu kimoja. Kuna watu hapa wanatutazama lakini hawana kura. Wewe kila mtu akate nini? Akate kura. Kwa sababu hiyo ndio silaha yako ya kujengea barabara, ya kuwekea hazina mtoto wako, ya kusomesha mtoto wako. Ukipiga kura, unapiga kwa mahali kuna mpango ya kupeleka mambo yako mbele. Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kusimama hapa Bungoma. Tumekubaliana? Bungoma hoye! Hebu nione watu wa tutam hapa, nione watu ya tutam, nione watu ya tutam, watu ya tutam, watu ya tutam. Mimi nawauliza,